Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Madiwani wa Halmashauri ya Bumbuli mkoani Tanga wametofautiana baada ya kusomewa mapendekezo ya bajeti ya mwaka wa fedha ya mwaka 2019 mwaka 2020, ambapo baadhi yao wameonyesha hofu ya kukosa mapato huku wengine wakisema bajeti hiyo itavuka malengo waliojiwekea. Wakizungumza baada ya kikao cha bajeti kilichofanyika katika halmashauri hiyo, madiwani hao walikuwa na haya ya kuzungumza.
Bajeti wataalamu wameipanga vizuri na itakidhi mahitaji kwa sababu imegusa kila sekta na hakuna upungufu wote utakaotokea, pamoja na kwamba serikali imepanga vitambulisho hivi vya wafanyabiashara wadogo, lakini havikuweza kuathiri chochote katika bajeti yetu.
Kwamba tuna wafanyakazi 9 ambao wanalipwa mishahara kupitia mapato haya ya ndani. Sasa nikaishauri tu serikali kwamba kwa nini isitusaidie kupokea huu mzigo wa wafanyakazi 9 wanaolipwa na vyanzo vya mapato ya ndani ili kurahisisha utendaji katika kazi zetu. Lakini kingine nilizungumzia suala la wafanyabiashara ambao wanapata vitambulisho, athari ambayo inaweza ikapatikana kwa mwaka wa fedha wa 19 na 20, kwa sababu hao wafanyabiashara wako wengi, na moja ya vyanzo ambavyo tunavitegemea katika halmashauri yetu ni pamoja na hao wafanyabiashara.
Bajeti ambayo tumepitisha leo itakidhi mahitaji kwa namna vile ambavyo tulivyo, kwa sababu sasa hivi bajeti ya asilimia kubwa, asilimia 60 ya mapato, asilimia 40 ya mapato ya ndani itakiwa tuelekeze kwenye miradi ya maendeleo, na ukusanyaji wetu ndio unaweza ukatufikisha hapo. Na sasa hivi mikakati mikubwa ambayo itakiwa tuiweke na tunaiweka sisi ni kuweza kuongeza makusanyo ili tuweze kupata fedha ambazo tutapeleka kwenye miradi ya maendeleo tulionao. Lakini kwa sasa hivi kwa miradi hii ambayo tumeipitisha, tuna imani kama fedha zikija za serikali kuu pamoja na fedha za makusanyo ya ndani, tunaweza tukaweza kufanikiwa na tukakidhisha mahitaji ya wananchi ambao tunao.
Mwenyekiti wa halmashauri ya Bumbuli Amiri Shehiza amesema kuwa awali bajeti zilikuwa zikikwama kutokana na kubishana katika maamuzi.
Kuhusu utekelezaji wa bajeti yetu hii ya mwaka huu, mimi naamini kwamba itatekelezwa vizuri, lakini bajeti zilizopita zingine zilikuwa zinakwama kutokana na kwamba kuna maamuzi mengine tulikuwa tunabishania wakati tumeshindwa kutekeleza kutokana na kutopitisha maamuzi haraka. Mfano uuzaji wa viwanja, itakiwa tuanze kuuza viwanja tokea mwaka jana. Kwa hiyo ina maana kwamba hata bajeti ya mwaka jana iliathirika kutokana na kwamba hatukuweza kufanya yale mauzo.
Kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya Bumbuli Baraka Zikatimu amesema si sahihi kwamba vitambulisho vilivyotolewa vitapunguza mapato ya halmashauri hiyo.
Kuhusu hofu ya vitambulisho kwamba huenda vinapunguza mapato ya ndani ya halmashauri, sio kweli. Kwanza tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutupatia heshima ya kuwatambua wajasiriamali wadogo ambao walikuwa hawatambuliki mahali popote. Kitendo kile kimetupa heshima. Leo hii wajasiriamali wetu wadogo wote tunawafahamu na tunawatambua, inaturahisishia kazi ya mipango yetu kwenye halmashauri. Lakini la pili, kuhusu mapato ya halmashauri, kwa mujibu wa mwongozo wa vitambulisho vile, wale wote waliokuwa hawajulikani kokote walipo, hawako kwenye leseni, hawalipi TRA, wale tulikuwa hawachangii chochote kwenye serikali yao.
Hata hivyo, halmashauri hiyo imepanga kutumia jumla ya bilioni 29.4 katika mwaka wa fedha mwaka 2019 mwaka 2020, ambapo kati ya fedha hizo jumla ya shilingi bilioni 6.6 zitatumika katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo na shilingi bilioni 2.5 ni kwa ajili ya matumizi mengineyo na shilingi bilioni 20.4 zitatumika kulipa mishahara ya watumishi.